Ambao pia Simba leo walikuwa na wakati mgumu sana ni kwenye fullbacks. Nadhani wale watu wawili walikuwa wako down sana leo. Quality ya Duchu, oh, i mashaka kidogo. So Simba na wanatakiwa kufikiria Both, unanielewa?
Ilikuwa down kwenye defensive au attacking?
Sehemu zote. Sasa kwa sababu kama unakwenda unakuwa mzuri kwenye unafika mbele alafu pia upigi pasi vizuri, pasi yako inakuwa inaishia katikati ama inaokolewa, means wanasema hiyo production unakuwa hauko productive, umeelewa? Kwa hiyo na wao walikuwa, naamini pia kwa kuna kitu nakiona pia, inawezekana pia labda mazoezi magumu, kuna hiyo tired legs kutokana na nini unasema na mazoezi magumu ya pre-season, pamoja na kwamba walikuwa wanafanya mazoezi huku wanacheza mechi pia. Nimeiona pia iko kwa Simba inaonekana kuna kitu kama hicho, lakini but in terms of quality hizi timu zina sayari yake, unajua eh? Ulikuwa unasubiri nini ipatikane goli? Makosa binafsi, na I say it's lucky Mungu yuko pamoja na Simba kwa sababu makosa binafsi ya defenders wa Simba wametupa mpira kwenye eneo la tatu. If katikati angekuwa na kaa yule Shalulile ambaye baadaye alihamia pembeni, hey, nadhani tulikuwa tunazungumza kitu kingine.
Maestro,
Moja kati ya matarajio makubwa kwa mashabiki wa Simba ni kutoka kwa striker wao Ibrahim Doumbia. Walitaraji huenda angefanya makubwa hii leo kwenye mchezo wa dabi na akitoka hapo awe Doumbia mwingine. Kwako umetazama vipi kiwango chake kwa nafasi ambazo alipata nafasi ya kucheza?
Look, huyu kijana they give him pressure. Nadhani mashabiki sijui nani wanampa pressure. He's not bad player, I'm telling you, si mchezaji mbaya. Na nataka nikwambie kitu kimoja, if ni swali lenu wote, kama Doumbia alikuwa ndio mchezaji ambaye alikuwa na haribu kwenye kikosi cha Simba, baadaye aliingia Mpanzu, wakaingia wachezaji wengine, kilibadilika kitu gani kwenye ile timu? Kwa hiyo wanaweza kusema labda ni damu, eh? Hii damu yake inaweza kuwa, lakini don't give him pressure huyu mchezaji. Watu wa Simba msimpe pressure huyu mchezaji, mpeni support. Kwanza hate aliyokuwa nayo ni nzuri, na mipira yote ambayo ilikuwa inapigwa pale katikati, ndiye mchezaji ambaye alikuwa anagongana na mabeki wa Young Africans kuliko mtu mwingine yote, sio? Naelewa vizuri yani? Ndiye mchezaji ambaye hata akikimbia wale wote hawakutoka kule mbele kwa sababu nyuma kwa sababu yake. Sasa mchezaji mzuri sio lazima apige chenga, anapiga chenga mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndio striker tunamhitaji. I say dunia imeshatoka huko. Nasema pia mtake mweleo wote, unajua watu, unajua generation hii pia kila mmoja anaangalia football kwenye engo yake. Naomba niwaulize swali wote, top 4 timu ambazo zimecheza kwenye finali za World Cup, timu nne, Argentina, Spain iliyochukua ubingwa, England pamoja na France. Nani striker alikuwa? Nani alikuwa striker?
Hawakuwa na striker halisi.
Labda sema huyo England Harry Kane alikuwa Harry Kane kwenye sena anaocheza akiwa na Bayern anashuka chini siku hizi, sio muda mwingi unamwona anashuka chini kuza katikati, naye pia anakuwa mtu wa assist. Means team inacheza without striker, inakuwa na striker ambaye ni force, anakuwa ni force, force the right.
Spain walikuwa na Oyarzabal.
Nani? Is he a striker? Modern, eh?
Merino alikuwa anaingia saba. Alikuwa Merino anaingia saba.
Merino is a striker?
No, Ferran Torres pia.
Is there what in strikers? They are not strikers. They are playing from the flanks. You understand? Kwa hiyo modern football, dunia ya mpira wa kisasa imebadilika kutoka kwenye huyu striker mnemsema hatuna striker. Ma striker waliomaliza walikuwa kina Ronaldo de Lima ambaye anaweza akachukua watu wawili, watatu, wanne, watano. Haya, ukiwaambia sasa hivi Simba hamna striker, watampata striker gani wa Afrika ambaye atakuja kupiga chenga defender watatu wanne? Yupi? Haya, watu wanalalamika kwamba oh, Doumbia, Doumbia, Doumbia. Niwaulizeni tena swali, mipira mingapi ambayo ilikuwa imepelekea mkasema huyu ni striker akapelekewa mpira afu kashindwa kufunga? Wote tunaangalia mechi kutoka kwenye zone ya midfield, hao striker ya defense midfielders wamepiga pasi ngapi ambazo sema hii ni pasi inaenda kwa huyu striker ataenda kufunga. Amekosa magoli mawili kapewa nafasi mingapi? Mipira yote mipira inakuja juu, yuko na defenders wawili anapelekwa mpira juu. Huyu sio malaika. Sasa a lot of pressure inakuja. Sasa kesho na kesho kutwa utasikia viongozi. Huyu toa sijui namna gani. Ndio mpira wetu jinsi ulivyo. Umeelewa? It's gonna be bad. To me naweza kusema kwamba bado hii timu ilikuwa inaonekana kama iko kwenye mazoezi magumu, wametoka kwenye mazoezi magumu kwa sababu wote mlikuwa mnaona mbona wanatembea hawa miguu, unajua hii tired legs kutoka kwenye unafaa pre-season, wakati huo huo unacheza nini?
Mechi ilikuwa ni ngumu sana. Sasa hii mechi ya kimashindano, hii mechi ya juzi umeona mechi dhidi ya wale Police Kenya. Umeona level of fitness ya wale Police Kenya, nini kilitokea? The same same. Though mimi mechi zile ya Yanga na hii mechi ya Simba kwenye mashindano ilikuwa ni mechi huwa mimi naita mechi za exhibition, mechi za maonesho. Na sisi tukubaliane hizi mechi, useme ah, umeonaje fulani, umeonaje fulani? No. Zile ni mechi za nini? Za maonesho. Sasa iangalie mechi ya kimashindano ni Umeona leo mechi ya kimashindano jinsi inavyokuwa?
Ambayo tumeiona leo.
Unaona mpira, hakuna mtu anapewa nafasi ya kugeuka. Hakuna mtu anaweza kuchukua mpira kadribo mbili tatu. Mchezaji gani ambaye ameangushwa mara nyingi sana dakika 20 za kwanza? Ni basi sio? Je, alikuwa kwa nini anaangushwa? Ni kwa sababu hakuna nafasi, unajua, kati ya mtu na mtu. Na yote inatokana na nini? Game approach. Hiyo approach ya game ya nani waliokuja nayo Young Africans. Yes, inakupa nafasi ya kuona kama wewe mimi siwezi, huwezi kutoka, huwezi kugeuka hapa. So ilikuwa ni ngumu kuturn, ilikuwa ni ngumu kufanya dribbling, kila kitu kilikuwa ni kigumu. So mwisho wa siku ni mazingira yote haya jamani, tunauangalia mpira, sijajua watu wanaangalia mpira katika engo zipi. Huyo unaomlaumu na
Maestro.
Yanga licha ya kwamba ndio bingwa wa ngao ya jamii, lakini haimaanishi kwamba hakufanya makosa au hana sehemu ambazo zina mapungufu. Eneo lipi hasa ambalo linahitaji kuongeza nguvu zaidi?
Leo wamecheza vizuri sana. Leo ukiulizwa na kasema wote wamecheza vizuri. Sasa ukiulizia eneo kama eneo gani linatakiwa kufanyiwa marekebisho, wakati ndio game ya kwanza ya kimashindano na mwisho wa siku bado kuna depth kubwa ya squad ambayo iko kwenye bench, sio? Unaweza kuona makosa mechi kama leo, kwa sababu wameshinda, na baada ya kushinda unaona wamekaba wamezuia vizuri, sio? Na baada ya kufunga kuna kipindi sasa hawawezi kwenda mbele, Simba wanakuja wao, wameamua kufanyaje? Kukaa katika eneo lao na kuzuia sasa, kusema kwamba hii game imefanyaje, imemkwisha. Hiyo ni game approaching, and sometimes unaweza ukawin game pasipo kucheza vizuri, sio? Uko wakati unahitaji matukio. Very good anticipation kwa striker yule Mzambia nadhani alioingia, lakini shida usione kama pia kwa hao fullbacks, bado pia shida umeiona. Kwa mfano yule Duchu goli mpira wa cross amechangiwa na watu wangapi? Si double pass zile, papa pigwa pass, wanapokuja watu wawili watakusumbua tu, pasi moja double imeingizwa pembeni, cross, ilikuwa ni ngumu. So mimi naweza kusema kwamba kikweli, of course game ilikuwa ni ngumu sana, ina tension ya hali ya juu sana, na mwisho wa siku hizi ndio timu mbili ambazo zitabaki katika sayari yake. Unaiona hii Simba ilivyo ilivyo. Ukidharau hii Simba inakwenda kucheza sio Kagera, sio wapi wapi. Watu wengine watafungwa sana. Kwa nini leo unaonekana kidogo wamepwaya? Ni kwa sababu wamekutana na quality ngumu sana. Wamekutana na quality ngumu sana. Young Africans walikuwa na maneno ya kusema kwamba sisi hatukuwa vizuri. Nadhani nimesikia kwenye mkutano wao eh? This time hatukuwa vizuri. Game mbili zilizochezwa, kama wote mlikuwepo katika kiwanja hichi cha Amani, nadhani Simba alikuwa ni bora kuliko Young Africans. Sio? Simba alikuwa bora sana. Yeah. Leo kwa nini? Ukiangalia, hebu angalia duration time kutoka kwenye kabla ya mechi hii kuja katika hii mechi. Yanga nadhani kilicho pia wasaidia pia kitu kingine ni kwamba hawakuwa na commitment kubwa sana zaidi ya kufanya preparation ya msimu. Mechi walizokuwa wanacheza si magereza sijui nani, ni za kawaida tu ambazo ni za kuonyesha namna gani hizo mechi ambazo ni za kupasha, sio hata hiyo mechi ya maonyesho waliocheza hawakuwa katika kucheza kwa nguvu sana. Simba wamecheza mechi tatu ngumu za kimashindano, alafu wakiwa ndani ya pre-season. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida huwezi kuona the best of them. Let's give them nafasi ya kuona baada ya mechi inayokuja ya Kagera na mechi inayofuata watakuwa katika wakati gani. Ndio maana kwamba I believe hawa jamaa hizi timu mbili hawa watabaki kwenye sayari yao. Sijaiona Azam. Hawa wawili watabaki kwenye sayari yao. Sijaiona Azam. Singida mmeona katika mashindano, pengine na wao labda mashindano ya pre-season